Bei. Yule bwana rafiki yake wakawa wanaongozana. Wakati wanaongozana, rafiki yake akamuuliza, "Bwana, tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia wenzetu majumba mazuri kama haya? Hivi tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anagawa riziki hizi?" Yule bwana akamtazama rafiki yake akamwambia njoo. Akamchukua akampeleka kwenye hospitali ambayo kuna wale watu wanaumwa yale magonjwa yanaitwa ni terminal illness disease, magonjwa yasiyotarajiwa kupona, yani kama pale uende Ocean Road kwenye kensa pale. Yule bwana akamchukua rafiki yake akampeleka kwenye hospitali kama ile Ocean Road pale. Walipofika pale akamuingiza mule ndani, akawakuta watu wengine uso umemomonyoka, mwingine mkono hana, mwingine paja amemomonyoka, watu wanaoza kensa. Yule bwana akamuuliza rafiki yake, tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia hawa magonjwa? Tulikuwa wapi wakati Mwenyezi Mungu anawagaia hawa magonjwa? Usimtazame tu yule aliyekuwa na neema ile ya magari, majumba ya kifahari, lakini pia kuna watu kule Mwenyezi Mungu kawagaia mtihani ambao wewe kakunyima mtihani huo. Sasa unaweza ukawa na neema usiione, brother, ukakosa ucha Mungu kwa sababu huridhiki na ugavi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mcha Mungu ni yule ambaye anaridhika na kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokuwa amemkadiria. Lau kama itokee kuna baadhi ya watu wana pesa, wana uwezo, ukakaa nao ukazungumza nao hivi kwamba kitu gani unakitamani wewe kwenye maisha yako, wallahi kuna baadhi ya watu wana uwezo na wana pesa, watakwambia anatamani kitu kinaitwa afya, natamani kitu kinaitwa afya. Kuna mwendesha magari mmoja anaitwa Michael Schumacher, Langalanga Ujerumani, kama mnamkumbuka, yule alikuwa akiendesha mbio za magari. Hivi ninavyozungumza sio na mwaka wa 13 wa 14, yupo kitandani, hawezi kupinduka, hawezi kugeuka, ana kila aina ya pesa unayojua wewe, lakini anaulizwa kitu gani anakitamani, anasema lau kama ingewezekana kutoa utajiri wangu wote nipate kunyanyuka hapa kitandani, mimi ningetoa. Aridha bil qalil, ucha Mungu ni kuridhika na kile kidogo Mwenyezi Mungu alichokupa. Usimtazame yule aliyekuwa juu, mtazame aliyekuwa chini yako, utajua